HARMONIZE anazidi kutupa viburudisho na viburudisho hivi bana, si tunaweza tukasema kwanza na yeye yuko proud na kile ambacho kinatokea, lakini pia anaweza akawa anajivunia zaidi kwa mafanikio anayopata msanii ambaye yuko chini ya lebo yake Ibraah. Sasa ameandika moja kati ya viburudisho vingi sana. Tunafahamu kwamba Ibraah ni msanii ambaye anakuja na anakuja kweli vizuri, ni moja kati ya wasanii chipukizi ambao wanakubalika. Unajua kuna wasanii wengi sana ambao tunajua kwamba ni upcomings, wanajitahidi, wanatoa mangoma, lakini wanatoa unakuta ngoma zinaisha tu. Alafu pia na wasanii hao hao hata hawazungumziwi. Sisi tunajua kwamba wapo labda wako 10, 20, lakini hawazungumziwi kabisa hata kwenye media, kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa Ibraah amebahatika kwanza kwa sababu ameingia kwenye lebo ambayo ni kubwa kwa kumilikiwa na msanii ambaye pia anafanya vizuri. Tunasema ni lebo kubwa kwa sababu kuna lebo nyingi za mziki hapa Bongo, lakini tukiachilia mbali zile kubwa ambazo zinafanya vizuri na zinajulikana since the beginning, lakini kwa lebo iliyoanzishwa mwaka jana na hivi ambavyo inafanya kazi sasa hivi mwaka huu na jinsi ambavyo inajulikana, jinsi ambavyo ina ushindani hapa mjini, tunasema ni lebo kubwa kwa sababu tunaona jinsi ambavyo ina maendeleo na vitu vingine vingi ambavyo vinafanywa na lebo hiyo. Sasa sisi hapa tumekuja kuchambua yale maneno ambayo ameyazungumza HARMONIZE, alafu we can go back kwa kile ambacho kimeweza kuhappen. Ni baada ya Ibraah kuweza kupata tuzo, na alipata ile tuzo kwa sababu ilionekana kabisa kwamba ana deserve. Kwa hiyo Team Empire ya EFM ikaweza kumkabidhi Ibraah hiyo tuzo ya msanii bora anayechipukia 2020, ambapo imeandikwa Empire Best Upcoming Artist of the Year 2020 Ibraah EFM. Naona sasa baada ya wao kuweza kumkabidhi hiyo tuzo ya msanii bora ambaye anachipukia 2020, tukaona headline zake zikaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia zile song zake ambazo si tunazisubiri, kuna karata tatu. Sasa kwa kweli tunafahamu kwamba Ibraah anajulikana kama King of New Generation, anaitwa zile ndilo jina lake, watu wanamkubali kwa sababu ni upcoming artist ambaye amekuja kukaa pale on top kwa wale wenzake wengi ambao wapo wengi sana, lakini ndio maana nikakueleza kwamba Ibraah amebahatika kuwa msanii ambaye anazungumziwa kwenye masikio ya watu, yupo kwenye headline pia yupo. Yani tumeona mabadiliko mengi ya Ibraah katika moja kati ya vitu vingi ambavyo anavifanya kwenye industry, na sasa ameweza kubahatika, ameweza kupata hizo tuzo, na ni moja kati ya tuzo ambazo zinatolewa na wasanii wa hapa Bongo. Wanaweza kusuggest na kusema kweli huyu ni upcoming mzuri, baadhi lakini wasanii. Congrats my brother Chinga, I'm so proud to be part of your journey at Ibraah TZ. Trust me, it's your generation. Keep inspiring them. Love to my brother B Dozen and Jonijo. It is at EFM Tanzania baby. Afa kaka kimoji cha music. Tukaona watu wengi ambao pia waliweza kucomment wakaandika mambo ni fire, mambo ni moto. Tumeona sasa jinsi ambavyo amesema kwamba yuko so proud kuwa moja kati ya mtu ambaye anaanzisha mafanikio ya Ibraah. Na akazungumza pia akasema kabisa ya kwamba kiukweli muamini HARMONIZE anachokuambia kwamba wewe ni moja kati ya generation ambayo inakuja nzuri sana, na 30 na zaidi ambao ni new generation ambao wanakuja, basi Ibraah ameonekana kwamba by the way he deserve it, ana deserve kupata moja pia kati ya King of New Generation. Si tuko mkawakula katika zile karata tatu, sisi tunasubiri zote tuzisikilize, lakini wengi bana, si tunajua kabisa kwamba kitu ambacho kitakuwemo kule ndani. We love to hear it. Mimi ni entertainer wako Waniana. Cha muhimu wewe una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini ukisha subscribe una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia chini ya video hii ili uzidi kuwa mwanafamilia wa channel yetu ya YouTube. Bye bye.